Familia nyingi nyingi zilikuwa na hali nzuri kiuchumi, kimahusiano, kiafya na kiroho, lakini shetani ameingia na kuharibu mambo yote mema. Yaani kuna watu hapo ukiwauliza atakwambia, "We, zamani tulikuwa na hela, tulikuwa tunafanya kazi, wale ng'ombe walikuwa ni wengi, tunauza maziwa, tunapata hela, lakini sasa hivi hakuna kitu kinaendelea." Badala ya kwenda juu, wao wameenda chini. Na kanuni ya uchumi wa kimungu haurudigi chini, unaenda juu. Bwana asifiwe. Yaani Mungu akisimama na wewe na wewe ukasimama na Mungu sawa sawa, fedha yako haiendi kule, inaenda juu. Mafanikio ya familia hayako darasani. Mafanikio ya mtu hayako darasani. Mafanikio ya mtu yako kwenye wimbo namba 322. Mahali ni pazuri ndugu wanapokaa. Hata kama watakuwa hawajaenda shule, lakini wakiamua kushikamana hutawatafuta. Hawajasoma darasa lolote, ila wakishikamana huwezi kuwapata. Nimekutana na bwana mmoja, pande la mtu, halijaenda hata shule, lina ekari 150. Ndani ya ekari 150 amechimba visima hivi viwili. Kila kisima ni milioni 50. Hata darasa moja hajagusa. Wakati namtembelea ametandika kitunguu kwenye ekari 100. Kinakaribia kuiva, bei ya gunia moja ni shilingi 300,000. Nimekanyaga tu hivi, jamani, mchungaji ametutembelea, hebu ingia store hapo mtolee gunia moja la vitunguu mpakilie kwenye gari. Nini? Kuna namna ameuendea ulimwengu. Sisi tunafikiri shule peke yake ndio itatusaidia. Kwa hiyo tunahangaika sana kupeleka watoto shule, alafu tunawaondoa kwa Mungu, tunawatenganisha na ndugu zao. Hakajui ndugu zake, hakasalimiani nao, chuki yako umekahamishia na kenyewe. Utaona uchumi ukienda kule sio juu. Jina la Bwana lihimidiwe. Familia nyingine nyingi watu wake hujitaabisha sana kwa shughuli nyingi, lakini matokeo wanayopata ni kidogo sana. Kuna watu hapa hata tukiwainua wanafanya kazi mpaka akikushika mkono hivi unafikiri ni stili wire imekushika. Taabu ya kazi yake ni kubwa mno, ila matunda hamna. Chunguza vizuri duniani utagundua watu wote wanaofanya kazi ngumu ndio wanalipwa kidogo. Kidogo sana. Taabu ni nyingi. Petro anasema, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu. Hakuwa hata na samaki wa kurudi naye nyumbani watoto wale. Amekesha usiku kwenye maji, hakuna matokeo. Mpaka neno lilipokuja ndio alivuna samaki. Familia nyingine zimeandamwa na vifo vya ajabu ajabu, na wanaoondoka ni watu muhimu sana katika familia hizo. Ukigeuka hivi huyu ameenda, ukigeuka hivi huyu ameenda, hivi huyu ameenda. Vijana wanapotea tu. Na huku kwetu si mnajua tuna ile habari ya chungu. Si watu wanavunja chungu, sio nyinyi lakini. Tunapoteza tu watu. Cha, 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 cha. Kama kuna mtu amesimama kwenye hiyo familia akaomba, hata wapasue viungu 800 huko, hakuna mtu atadondoka. Hata kama wamekosa, kuna rehema mbele za Bwana. Ukienda kweli huko rohoni ukaomba rehema kwa waliokosea, Mungu atawarehemu. Lakini kwa sababu hakuna mtu amesimama, shetani anapukutisha wote. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Tafakari namna unavyopoteza fedha nyingi bila hata kujua kwamba zimepotelea wapi. Niliwaambia asubuhi, sio kwamba hatupati hela, ila hatujui zilienda wapi. Ili ufanikiwe lazima ujue kila senti inaenda wapi.
Waswahili tu walituambiaga zamani kwenye mithali shuleni, mali bila daftari hupotea bila habari. Ila hatukuelewa hiyo shule. Tunatumia tu. Yaani umepewa laki sasa hivi pap, tena hata ukuitarajia, bwana nimeona tu nikubariki. Ulipotoka hapo cha kwanza, hivi sijanywa soda muda mrefu. Unakunywa soda. Ukiwa umekaa unakunywa soda, unaona jamaa anapitisha kuku ameshakaangwa. Kwani huyo kuku shilingi ngapi? Robo, hebu nipe robo kwanza. Mpaka ukiondoka hujui ile hela ilienda wapi. Unakuwa kama wale walionunuaga magari zamani. Kila ndugu yake akija anataka ampeleke kwao. Hajui kwamba anatumia mafuta. Mpaka anapaki gari. Alikuwa anapanda kuja Loluvani, amekukuta wewe unashuka unaenda mjini, anageuza. Ngoja nikubebe. Kesho unaona anaanza kukimbizana na madumu, gari imezimia mahali. Kuna maeneo mengi sana yana matundu, pesa zetu zinapotea. Kuna familia nyingi kufanikisha jambo moja inawachukua nguvu nyingi na muda mrefu. Mpaka leo hii ulianzaga kujenga, ulifika kwenye level ya madirisha, mpaka tofali zimeota ile moss plant ya kijani ile, hujapigaga hatua nyingine. Alafu jirani unaona amekuja tu pap, yani kama alitema mate tu, pum, nyumba hilo. Ila wewe mpaka litokee. Ay. Umehangaika. Umehangaika, havitokei. Wengine kila wakiomba kazi wanapata kazi ambazo ni duni na zenye malipo hafifu sana, wakati wanatumia muda mwingi kuzifanya. Akili nyingi inatumika, ila unacholipwa kidogo. Pita duniani sasa hivi utagundua watu wenye degree wanalipwa shilingi 200,000. Na tunaweza tukawa tumekaa hapa. Umeajiriwa kwenye kishule fulani, mwenye shule anakuambia mimi siwezi kulipa mtu wa degree. Sawa basi nipe tu hiyo hiyo utakayonipa. Nimekutana na dada mmoja ananiambia tafadhali ukipata kazi mahali popote naomba. Nikamwambia wewe si uko kazini? Akasema kweli niko kazini. Sitataja jina la shule. Ila pale shuleni nimeajiriwa nalipwa 250,000 na mimi nina degree, alafu kwenye mkataba kazi ya kudeki darasa ni ya kwangu. Ndio tuseme elimu itatukomboa. Kuna kitu tunahitaji cha ziada. Kuna mahali shetani anatuvuta sana, tunakwama. Pita wewe angalia. Inabidi wafanye hivyo kwa sababu hawajui nini kimewaweka hapo walipo. Juzi nimekutana na jitu moja la ajabu sana. Linaacha kazi wakati watu hawana kazi, alafu linasema, namwambia kwa nini unaacha kazi? Anasema hawezi kunilipa ninachotaka. Nikamwambia unasemaje? Akasema hawezi kunilipa na mshahara wake sio laki, ni bilioni. Nikamwambia unasema nini? Akasema hawezi kunilipa. Unataka mshahara wa kiasi gani? Anasema atakaye niajiri kuanzia leo hii kama hana milioni 10 sifanyi kazi yake. Sio jeuri, amejiona uwezo. Yaani kazi zote kwenye hilo eneo anafanya yeye, mahela yote wanaingiza kupitia yeye, alafu bado wanampa kidogo. Ameamua kujitenga, amejiweka pembeni. Juzi nimekuta kashafumua eneo, kaweka msingi wa kutengeneza dispensary. Tayari vyumba viwili vya kupimia, anapima watu. Ni daktari mzuri ila analipwa kidogo. Taasisi nzima inamtegemea jina lake ndio iuze. Amefika mahali amejitambua uwezo alionao, ameaga. Sisi kuna eneo tumekaa tu. Kweli tupite tukae hapo kwa muda, wakati tunaandika mipango yetu na kuangalia namna ya kuitekeleza. Tumekuwa waoga mno.